Kiingereza.
Na uko vizuri hapo.
So sana lakini naelewa.
Unaelewa.
Yes.
Okay, vitu gani vinakupa changamoto toka uondoke ndani ya Tanzania kwenda kucheza huko katika soka la kulipwa?
Soka ya kulipwa, mi cha kwanza ambacho kimenipa changamoto, unakutana na mazingira ambao mazingira tofauti.
Mhm. Mm.
Cha pili unakuta lugha.
Mm.
Cha tatu ni vyakula vyao.
Ah.
Basi. Yaani vitu vitatu.
Vyakula vile umekuta nini na huku ushazoea nini?
Yes, huku ushazoea mtu unapiga supu kule unaenda kutana vitu kama havijapikwa sana.
Eh. Ushazoea supu ya utumbo kama Gift.
Alafu unaenda kule unakuta vitu kama huvielewi.
Eh.
Sema no, lakini ukishazoea haina shida, unaenda navyo.
Saladi nyingi nini? Ah. Sawa sawa. Clara Luvanga, karibu sana ndani ya Bongo FM, karibu ndani ya Bao la Asubuhi.
Asante sana.
Ni furaha sisi wewe kuwepo hapa na watu wengi hawafahamu pengine Clara Luvanga ni nani, ni mchezaji ambaye amecheza kutoka lini, ameanza lini kupenda soka, imekuwaje mpaka akaingia kwenye soka la kulipwa, kwa sababu ni ngumu kweli kweli, especially kwa sisi watoto wa kike.
Mi nimeanza kucheza mpira nikiwa bado nipo shule, na maisha yangu yote nilikuwa napenda sana kuchanganyana na watoto wa kiume.
Mm. Mm. Ah.
Kwa kuchanganyana na watoto wa kiume afu nilikuwa napenda wale wanaocheza mpira.
Wow.
Kwa kuchanganyana nao nikajikuta mwenyewe napenda mpira, japo nilikuwa ni mtu ambaye
Mm. Mm.
nilikuwa napingwa sana.
Ah.
Yaani unakuta ukienda kucheza mpira unakuta kama mama anakuwa anaenda labda sokoni. So unakuta kiwanja kipo karibu na sokoni.
Mm. Mm.
Kwa nini unacheza mpira? Rudi nyumbani, labda anakupa kazi ili usiende kule.
Mm. Ikuweke bize ni. Mm.
Unakuta sasa unafika pale nyumbani unafanya kazi faster ili uwahi wapi? Kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Kwa hiyo tulikuwa tunapishana hivyo.
Wow.
Kwa hiyo nimecheza kijijini kwetu Itunundu, nimecheza nilipomaliza saa 7 nikawa sijafaulu.
Oh. Mm.
Ikanibidi niende Iringa mjini.
Mhm.
Nilienda pale Iringa mjini kulikuwa kuna timu inaitwa Panama.
Mhm.
Nikafika pale mambo hayakuwa mazuri, wakasema sina uwezo yani wa kucheza kwenye ile timu.
Ah.
Ikabidi nirudi wapi? Nirudi nyumbani. Nimerudi nyumbani nikaenda kujiandaa tena.
Mm.
Ikanibidi nijue nitaenda wapi.
Mm.
Nika nimepata timu moja inaitwa Mapinduzi Njombe.
Mhm.
Kwa nilivyoenda kule nikakaa, nakumbuka nilienda muda mrefu sana. Yaani sijui ligi daraja ya kwanza inaanza lini.
Mm.
Nimekaa sana kwa karibia miezi 5, sijui yani ligi itaanza lini.
Mm.
Lakini nikaona sio kesi kwa sababu mimi malengo yangu yalikuwa nini? Kucheza mpira.
Mm.
Kwa hiyo nimevumilia ile hali. Nikaja ikatangazwa ligi itacheza muda fulani.
Mm.
Ilivyoanza ligi ndo pale nilipotokea mimba ya kwanza kujulikana.
Sawa sawa. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye timu ambayo ilikutoa na kukupa jina hapa Tanzania?
Okay, maanisha Yanga.
Mm.
Okay. Yanga mimi nilikuwa nacheza ligi daraja ya kwanza. Nilipokuwa nimecheza pale kulikuwa kuna makocha wawili. Kulikuwa kuna Edna Lema na Bakari Shime, walikuwa wamekuja kuita national team.
Mm. Mm.
Sasa Edna Lema alikuwa kocha wa Yanga Princess.
Mm.
Yeye alivyoniona akaniita, nikaongea naye kwa sababu kulikuwa kuna tawi la Yanga pale Dodoma, ikanibidi niende ndo nikasaini mkataba. Kwa hiyo nilisainia mkataba Yanga nikiwa ligi daraja ya kwanza kabla sijaja huku kwenye klabu.
Mm. Aha.
Kule ligi daraja ya kwanza tu nilipofanikisha, nilikuwa naongoza magoli, nilikuwa nipo na kiwango kizuri, Edna Lema akanichukua.
Mm.
Kwa hiyo nikasajiliwa Yanga.
Sawa sawa. Mhm. Safari yako sasa ya kuanza kucheza Yanga, vipi umevipitia ambavyo labda vilikutatiza, pengine umeshawahi kujutia pengine kuingia ndani, sasa wapo ndo upo Yanga hujakomaa bado vizuri, ndo umeingia kwenye ligi kuu unaonekana na vitu vingine?
Na nilivyoingia Yanga, cha kwanza nilikubali kuwa pale nawakuta wamenizidi uwezo, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naanza ligi daraja ya kwanza.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kutoka nitoke tu ligi daraja ya kwanza niende nikaanze kikosi cha kwanza Yanga, afu ukiangalia pale kwa wakina Masaka, yaani watu ambao unajua kabisa watu washajitengenezea nafasi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikubali kwanza kusubiria ili nijiandae kupata nafasi tena.
Mm.
Kwa hiyo nilivyojiandaa nika naitwa national team na kocha Shime, napata uzoefu national team, nikirudi kwenye klabu yangu napata tena uzoefu, kwa sababu makocha ambao ni walikuwa Edna Lema na Shime walikuwa wanahitaji kunitengeneza zaidi, yani niwe mchezaji mzuri zaidi.
Mm.
Yes, so nilikuwa wananiambia lazima uwe na subira ili uje kuwa bora baadaye.
Oh, yeah.
Kwa mimi nikakubali, nikasubiri mpaka muda wangu ulipofika pale.
Wow. Safari yako sasa kutoka Young Africans kwenda huko ilikuwaje? Kwa sababu nafikiri wakati unaondoka wewe kwenda huko ni wachezaji wachache sana wa kike ambao wamepiga hatua hiyo. Kwenye ligi ya wanawake bado nafikiri Cheo ataniweka vizuri. Najua kuna yule Gaucho, najua kuna Aisha Masaka, kuna Opa, sikumbuki kama kuna mwingine.
Kuna Opa, kuna Diana Lucas, kuna Enekia.
Yeah, maybe. Yes, hao ni wachache ambao baadhi nilifuatilia na nikaona kweli wameenda huko na wengine wakarejea, mambo hayakuwa vizuri. Safari yako sasa ya kutoka Young Africans sasa kwenda huko Yanga Princess.
Ya, cha kwanza mimi nilikuwa na mkataba na Yanga kwa sababu ile miaka miwili ya mwanzo ilikuwa imekata, ambao mkataba wangu ulikuwa na miaka miwili, nikasaini miaka miwili mingine. Issue ilitokea, timu ya Spain ilituma ofa kunihitaji, lakini mimi kwa sababu nilikuwa na mkataba na Yanga ikanibidi nijue jinsi gani nitaongea na uongozi wa Yanga waweze kuniruhusu kuondoka.
Oh. Mm. Mm. Oh, yeah.
Na unavyojua mchezaji kuruhusiwa na klabu aende akacheze klabu nyingine bila kutoa chochote ni ngumu sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini nilikutana na Engineer Hersi akanisaidia, akasema wala haina shida kwa sababu yeye
Mm. Mm.
anahitaji sana wachezaji wa kike watoke nje wakacheze soka.
Wow.
Yani aliniambia mimi siwezi kukulipisha kitu chochote, utatoka kama mambo yatakaa vizuri, utatoka utaenda kucheza, ukirudi wewe unakuja kutusalimia hivyo tu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nikafanikisha kutoka, nikaenda nje, nikaenda Spain, ndo maisha yangu yalipoanza pale.
Mm. Sawa sawa, Spain. Ilikuwaje sasa kutoka huko Spain, maisha ya Spain na vitu vingine mpaka kuja huku Al Nassr?
Na Spain nilikuwa nimefika mara ya kwanza, nilipokelewa na wachezaji wenzangu pale.
Mm. Mm.
Nilipokelewa vizuri, so sidanganyi, nilipokelewa vizuri. Nilipopokelewa vizuri nikaanza mazoezi na wachezaji wenzangu. So pale tulikutana na wachezaji wazoefu.
Mm.
Nilikutana na kuna mchezaji mmoja anaitwa Olga Garcia, amecheza Barcelona, ni legendary wa kule. So nilikuwa mara nyingi anipa uzoefu wake, ananijiamini, kwa sababu mimi nilikuwa mgeni, afu unajua ukikutana na watu ambao washazoeana afu ukawa mgeni kidogo unakuwa upo chini.
Mm.
So nikanaongea naye, ananiambia nijiamini hivyo, nikipewa game najitahidi kufanya vizuri. Kwa nilipofanya vizuri game mbili tatu nikanapata nafasi, wakaniambia wewe endelea kufanya hivyo hivyo, kwa sababu yule ni alikuwa kapteni, anajua jinsi gani ya kuongea na mimi. Kwa hiyo mimi nikanaongea naye, namsikiliza yeye.
Mm.
Leo umefanya vizuri, ananipongeza, kesho fanya hivi hivyo, mazoezini ananifundisha hivyo, nikanamuelewa.
Sawa sawa, Cheo. We ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia kwa ukaribu soka la wakina dada, unafuatilia kwa karibu namna ambavyo wanafanya vizuri kimataifa. Nini ambacho ungetamani kusikia kutoka kwa Clara?
Kwanza nitaka nipate experience yake baada ya kufika kule, maisha ya kule yalikuwepo na utofauti gani na ya hapa nyumbani Tanzania, na kwa kiasi gani uliweza kuyazoea kirahisi, kwa sababu kwa sasa ulivyoanza kufunga yani ilikuwa ni muendelezo, hakuna sehemu ambayo ulipoa wala nini. Sasa hayo mazingira uliyazoeaje kirahisi kule?
Na cha kwanza, yani mtu ukiwa unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, unatakiwa ujue kule umeenda kufuata nini.
Yeah, wow.
Sijui unaelewa. Yani mimi nilienda kule.